Tuitazame aya hii, tutazame makusudio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuzungumza ya kwamba anaupigia mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mji ambao kanat amina, ulikuwa ni wenye amani. Utizameni mji wa Burundi au nchi zingine za jirani, namna zilivyokuwa na amani, mutmainnatan, na zikawa na utulivu, yatiha rizquha raghadan min kulli makan, zilikuwa zikipata riziki kutoka kote pembe zote za dunia. Fakafarat bi an'umillah, watu wakamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wakamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakenda kinyume na sheria zake Rabbul Izzati wal Jalal. Nini malipo aliyotulipa Mwenyezi Mungu? Faadhaka Allahu libasa aljui wal khawf, Mwenyezi Mungu akatuvika vazi la njaa pamoja na uoga. Vazi la njaa likawa limeanza na baada yake likaja la uoga. Tumekuwa hatuna amani, uoga, mataa yakizimika, watu hatuna amani, milango tunafunga mapema. Nini hayo? Ni malipo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametulipa kutokana na yale tunayomkosea usiku na mchana. Akazungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine, anasema dhara alfasadu fil barri wal bahr, dhara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi nnas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Mwenyezi Mungu anasema dhahara alfasadu fil barri wal bahr, umedhihiri, yamedhihiri machafuko, machafuzi barani na baharini, bima kasabat aidi nnas, kutokana na yale ambayo waliojifanyia watu peke yao, liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, Mwenyezi Mungu yani ametokea la'allahum yarji'un, huenda wanaweza wakarejea. Hizi ni aya mbili ndugu zangu wa Kiislamu. Muislamu yoyote kuzisikiliza tu afikia anatazama maisha ambayo leo tunayo, bila shaka ni kutokana na yale maasi tunayomkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku na mchana, yale mambo ambayo tunamfanyia Mwenyezi Mungu yasiyomridhisha, ndiyo malipo ambayo anayotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii njaa ambayo imekuja, uoga ambao umetokea, ili tuweze kurejea, watu warejee kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili iwe ni sababu ya kuwa na nafuu ya yale ambayo yanayotokea. Huyu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye baada ya kuona maasi yamekuwa ni mengi, Mwenyezi Mungu akaona hawezi kutuletea gharqa kama walivyoletewa mitume na nyumati zilizotangulia. Hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ametuletea vazi la njaa la oga ili tuweze kurejea, huenda atatukhafifishia yale kama njaa ambayo inayotukuta na uoga ambao tunao hivi sasa, na hasa katika nchi yetu hii ya Burundi tumekuwa na njaa kali sana, tumekuwa na uoga mkubwa sana kiasi ambacho ndugu zangu wa Kiislamu leo tumekuwa hatuna amani, haumjui ni nani adui yako na ni nani mzuri wako. Tumekuwa katika hali ya sintofahamu. Ndugu zangu wa Kiislamu, yote hayo yanatokana na mengi ambayo tunayoyafanya, kama atakavyokuja kubainisha Mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyotokana na Umar ibn al-Khattab radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, anasema aqbala alaina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Umar anasema ya kwamba siku moja tulikuwa tumekaa pamoja na Mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, tahamaki Mtume akatugeukia. Alivyotugeukia, maana tulikuwa ni makundi mawili, makundi ya wale masahaba waliohama kutoka Madina, waliohama kutoka Makka, na wale ambao waliokuwa ni wa Madina waliowapokea ndugu zao. Basi Mtume alivyokuwa na wapastori, tahamaki Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaelekea wale muhajirin waliotokea Madina, akawaambia ya ndio Umar anatueleza ya kwamba aqbala alaina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alituelekea Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu lake, akasema ya ma'shara almuhajirin, enyi makundi ya muhajirin, khamsun idha ibtulitum bihinna wa a'udhu billahi an tudrikuhunna. Mtume anawatazama watu waliohama kutoka Makka, anawaambia ya ma'shara almuhajirin, enyi makundi ya watu mliohamia kutoka Makka kuja Madina, khamsun, mambo matano, idha ibtulitum bihinna, itakapofikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukujaribuni kwayo, wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, ninamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asikujalieni masahaba zangu kuweza kuyadiriki hayo mambo matano. Mtume anawaambia masahaba zake, machozi yanamtoka kwa kuwa ni mambo magumu sana, yatakuwa ni mazito. Anasema Mtume akiwaombea dua masahaba zake, anawaambia khamsun, jamani, mambo matano, idha btulitum bihinna, itakapofikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukujaribuni kwayo, wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, ninamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asikujalieni kuweza kukutana hayo mambo matano. Masahaba wanaikaa wanamsikiliza Mtume wa Mwenyezi Mungu.
Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam anaanza kuwaeleza moja baada ya moja miongoni mwa hayo mambo ambayo Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam anawaambia na kuwaombea masahaba zake yasikufikieni. Mmoja akawaambia, lam tadhhari alfahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. Jambo la kwanza ambalo Mtume aliomba masahaba zake wasilifikie, kwa sababu ni miongoni mwa mambo ambayo yakifikia Allah naye ataleta majaribio yake, na atakapoleta majaribio yake ni vigumu kupata nafuu, ndugu zangu. Akasema Mtume, lam tadhhari alfahishatu fi qaumin qattu, haitofikia ndugu zangu wa Kiislamu uzinifu kufanyika wazi, uzinifu kufanyika hadharani, ila Mwenyezi Mungu naye sasa atafikia kukasirika, atawajalia watu kupatwa na magonjwa ya mbaranga au ukoma na mengineyo na mengi na magonjwa mengi mengi ambayo hayakuwa katika zama ambazo zilizotangulia. Ndugu zangu wa Kiislamu, kama tuna magonjwa yasiyopona, madiabeti ambayo hayajulikani, madiabeti hayapati dawa, atansio hazipati dawa, na mengine magonjwa ya ngono, hayo ni malipo ndugu zangu wa Kiislamu. Mwenyezi Mungu amekasirika, uzinifu unafanyika wazi, ilikuwa ni siri, watu hawakuchoka, wanaanza kufanya uzinifu wazi. Leo tembea katika nyumba za Buyenzi, hautotembea katika nyumba ila kwa uchache utakuta watoto wa zina watano, au wakiwa wadogo ni watoto watatu. Zina imekuwa wazi, wazazi wameona jambo la kawaida. Leo imekuwa ni jambo la kawaida na ni jambo la furaha mtoto kushikana kiuno mbele ya mjomba wake, mbele ya mzazi wake, mbele ya mama yake, limekuwa si jambo la kawaida. Leo si jambo, limekuwa mpenzi wangu, wewe huo ni oga. Hayo mambo yanakaribia kuifanya ardhi ipasuke. Uzinifu umekuwa wazi, watu hatuukemei majumbani kwetu, mpaka ma TV imekuwa wazi kabisa. Nyumba zetu hizo hizo ndio zinafanya kazi hata ya kuchezesha filamu za ngono, kuwafunza watoto ambao bado kabisa hawajafikia katika hali ya kufanya mapenzi. Sasa ndugu zangu wa Kiislamu, kwa kuwa ni mambo ambayo yamekuwa ni dhahiri, uzinifu kwetu imekuwa ni kitu cha kawaida. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, balaa ambalo kalileta kwetu ndio haya magonjwa mengi mengi, yangine yasiyosikia dawa, mengine ndugu zangu wa Kiislamu yamekuwa ni magonjwa ambayo tulikuwa hatuyajui kabisa, hayo ambayo hayakuwa hizo zama. Ndugu zangu wa Kiislamu, hilo ni jambo la kwanza ambalo ikiwa sisi tunataka kuepukana na haya magonjwa ambayo yapo hivi sasa, tuachane na uzinifu, tuwe mbali sana na uzinifu ndugu zangu wa Kiislamu. Akasema Mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Na jambo la pili ambalo Mtume aliwaambia masahaba zake, ikifikia hilo jambo kufikia Allah akawapa majaribio, basi Mtume akamwomba Mungu masahaba wake wasilifikie, ima wao wamekusha kufa au wamekusha toweka kabisa, au nyumbati hizo zimekusha toweka. Jambo la pili akasema Mtume, lam yanqusu almikyala walmizana illa ukhidhu bisinin wa shiddati almaunati wa jawri sultani alayhim. Akasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, haitofikia watu hasa wafanya biashara kuanza kupunguza mizani na kusema uongo katika kufanya kwa biashara, ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawajalia kupatwa na ukame. Allah atawajalia kupatwa na ukame, na Allah atajalia maisha kuwa magumu na riski kuwa ngumu kutokana na kule kupunguza mizani, kutokana na kule kusema uongo katika kufanya biashara. Ndugu zangu wa Kiislamu, kama leo maisha yamekuwa magumu, maisha yamekuwa mazito, riski kupatikana imekuwa shida kutokana na wafanya biashara wanavyosema uongo sana katika kazi zao, wafanyakazi wanasema uongo katika kazi zao, wafanyakazi hawana ukweli katika kazi zao. Hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kupenda jambo hilo, lazima atuletee balaa ambalo litakuwa kama malipo ya kazi hiyo ambayo tunazozifanya za kuwasondeka watu katika biashara. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, ama jambo la tatu, lam yamna'u zakata amwalihim illa muni'u alqatra min as-sama walaula albahaimu lam yumtiru. Anas akasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jambo la tatu ndugu zangu wa Kiislamu, lam yamna'u zakata amwalihim, haitofikia ndugu zangu wa Kiislamu watu kuziwia zaka ya mali yao, illa muni'u alqatra min as-sama, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataziwia mvua kutoka mawinguni. Walaula albahaimu lam yumtiru, na laiti kama isingelikuwa huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhurumia minyama, kuwahurumia minyama, hata hii ndogo ndogo ambayo inaiteremka isingeliteremka. Ndugu zangu wa Kiislamu, leo watu wanaziwia kutoa zaka ya mali zao, wakati ndugu zangu wa Kiislamu leo ikifikia tu Masha Allah, Mwenyezi Mungu kujalia kuwa na milioni 3, wewe tayari umeshakuwa na nafasi ya kuweza kutoa zaka. Lakini leo watu wamechukua kama watu ambao wanastahili kutoa zaka ni wale matajiri wenye kumiliki magari, wenye kumiliki majumba na wenye biashara kubwa kubwa. Ndugu yangu Muislamu, hata wewe mfanyakazi, ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshakujalia kuweza kumiliki, kuwa na uwezo wa kumiliki 300,000, wa kumiliki milioni 3 mpaka zaidi, au pesa ambazo zitazokuwa na uwezo wa kununua grama ya thamani ya dhahabu, kununua grama ya dhahabu kiasi ya grama 80, bila shaka itakuwa ni kiasi ya milioni 3 au zinapunguka kidogo. Hivyo umeshakuwa na uwezo wa kuweza kutoa zaka. Sio nafasi yake ndugu zangu wa Kiislamu, lakini eleweni, huyu ukame tunaupata, mvua kuja ndogo, ni kwa sababu tunaziwia mali ya zaka zetu. Zaka hatutoi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaitoa ahadi nzito kwa watu ambao wanaoziwia kutoa zaka ya mali zao, kama alivyosema Rabbul Izzati wal Jalal, walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim yawma yuhma 'alayha fi nari jahannama fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa dhuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Mwenyezi Mungu ameitoa ahadi nzito ndugu zangu wa Kiislamu kwa wale wenye kuziwa mali ya zaka zao. Anasema Mwenyezi Mungu, walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda, na wale wenye kuziwia kutoa, na wale ambao wanalimbikiza mali, fedha na pesa, wala yunfiqunaha fi sabilillah, wala hawatoi katika njia yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fabashshirhum bi'adhabin alim, wape habari njema ya kupata adhabu yumizayo. Yawma yuhma 'alayha fi nari jahannam, siku watachukuliwa hawa watu na mapesa yao wakatupwa ndani ya moto, fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa dhuhuruhum, zile pesa, zile dhahabu, zile mali zitageuzwa kuwa pasi, alafu watakuwa wakipigwa kwenye migongo yao, nyuso zao, mbavu zao, wanapiga kelele huku wanaambiwa hadha ma kanastum li anfusikum, haya ndio ambayo mliojilimbikizia kutokana na nafsi zenu. Kila ukitazama pesa zako unasikia raha, unasahau kama utaziacha. Sasa malipo yake ndio hayo, li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Hivyo sasa onjeni kwa yale ambao mliojilimbikizia nyinyi wenyewe. Ndugu zangu wa Kiislamu, akaendelea Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, ama jambo la nne, lam yanqudu ahda Allah wa ahda rasulillah wa ahda rasulihi illa sallata Allahu alayhim aduwwahum min ghayrihim fa akhadhu ba'da ma fi aydihim. Jambo la nne akasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, haitofikia watu kwenda kinyume na ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuliyoitoa ya kufuata sheria zake na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufuata yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Itakapofikia ndugu zangu wa Kiislamu kwenda kinyume na yote hayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema sallallahu aduwahum, Mwenyezi Mungu atamjalia adui yao, adui yao ndiye ambaye atakayemjalia kuwatawala, na baada ya kuwatawala si hayo tu, na atakuwa akichukua mali kutoka mikononi mwao. Hayo ni malipo ndugu zangu wa Kiislamu. Kama ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawajalia maadui zetu kututawala na kuchukua katika mali zetu ambazo ziko katika mikono yetu, ni kutokana na namna tunavyokwenda kinyume na sheria zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ama jambo la tano akamwambia, walam tahkum a'immatuhum bikitabillah wayatakhayaru fima anzala Allah illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum. Akasema Mtume jambo la tano ambalo ni la kumalizia, akawaambia haitofikia maimamu zao, mashehe zao, wanachuoni zao, ndugu zangu wa Kiislamu, kutohukumu katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, ila Mungu atajalia migongano baina yao. Mungu atajalia migongano baina yao, kugongana na kugombana. Na haya ndugu zangu wa Kiislamu ndio haya ambayo tunayaona leo. Kama ikiwa wanavioni ndugu zangu wa Kiislamu wamekuwa hawakutani katika fatwa moja, wanavioni hawapendani, ni kwa kuwa wanachuoni wengi, mashehe, maimamu wanakwenda kinyume na sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mashehe wala maimamu hawahukumu kama anavyotaka Rabbul Izzati wal Jalal, na inafikia mtu kuchagua, anahukumu yale ambayo anayoona kwamba haya hayataniumiza, yale anayoyaona kama yatamuumiza au yatamuumiza ndugu yake au yatamuumiza yule ambaye anayemsaidia, basi anakwenda nayo kinyume, mafuu yatajijua maadama yeye atakuwa tayari kishajitengenezea jambo ambalo analoliona kama halitomdhuru. Ndio kwa maana ndugu zangu wa Kiislamu, mgongano mnaouona mashehe maimamu kugongana, ndugu Zangu, ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala kajalia kufanya, ndugu zangu wa Kiislamu, kajalia kufanya mgongano baina ya hawa wanavyoni ambao mnawaona. Ndugu zangu wa Kiislamu, hayo ni mambo matano ambayo mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam alijitahidi. Astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu fayafuzal mustaghfirin innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wa sallallahu wa baraka ala sayyidina al-Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ziada rehema na amani zimwendee kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Ibadallah, usikum wa iyaya bitaqwallahi azza wa jalla. Waja Mwenyezi Mungu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka ziada rehema na amani zimwende kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu wa Kiislamu, ndugu zangu wa Kiislamu, kesho kutwa tunaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuvukishe katika mwezi huo ili tuweze kudiriki hata siku moja. Ndugu zangu wa Kiislamu, malengo ya kupata mwezi mtukufu wa Ramadhani, Allah hakuleta mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani, ila ndani yake alitaka tupate ucha Mungu. Ndugu zangu wa Kiislamu, siku mbili hizi ambazo zimebaki ni siku ambazo sasa watu tunalazimika kujiprepare na kujitayarisha ili tuweze kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kama ilivyokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika hadithi, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha halla hilalu Ramadhan khataba qaila, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam unakuandama mwezi unaokuja ni mwezi wenu, fastakbiluha bilyadain, upokeeni kwa mikono miwili, upokeeni kwa furaha. Ukiona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia kufika katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ukiwa mwenye akili, ndugu yangu, sali raka mbili za kumshukuru Rabbul Izzati wal Jalal. Ni neema iliyokuwa kubwa sana ndugu yangu kwa kuweza kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hivyo Mtume akawa na shauku kila alipokuwa anauona mwezi mtukufu wa Ramadhan huyo unaandama, anapanda mimbarini Mtume khataba qaila, anawahutubia masahaba akisema, ayuha nnas, enyi watu, inna hadha shahra shahrukum, hakika huyu mwezi mnauona mwezi wa Ramadhan ni mwezi wenu, fastakbiluha bilyadain, upokeeni kwa mikono miwili, kufu nizaa bainakum, ondoweni magomvi yaliyokuwa baina yenu. Waislamu ndugu zangu, ondoweni magomvi yaliyokuwa baina yenu. Kila anayemjua ndugu yake ambaye wana magomvi, kuanzia leo waanze kutafutana na kuondoa magomvi baina yao, ili tuupokee mwezi mtukufu wa Ramadhan tukiwa na furaha sote tuko pamoja. Usiupokee mwezi mtukufu wa Ramadhan tayari una magomvi na ndugu yako kisa urithi, una magomvi na ndugu yako kisa madeni, una magomvi na ndugu yako kisa mlinyang'anyana mwanamke. Ndugu yangu Muislamu, haraka haraka sikia, ninakuhusia, ninakutolea mwito aliyokuwa akiutoa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuambia masahaba zake kufuniza ule mkomesha katika fa inna taqi la yaqta rahimi, hakika mcha Mungu Waislamu hawezi kuvunja undugu. Kila anayejua kama ana ndugu yake ambaye walivunja undugu, hawazungumzi, hawasemi, asisubutu kuingia katika mwezi wa Ramadhani, asisubutu kula daku yake na kushinda na njaa mwezi wa Ramadhani akasema nina saumu. Ninakuapia wallahi, hautokuwa na saumu wakati bado una magomvi na ndugu yako, wakati wewe ndugu yako ulikatana naye, hauzungumzi naye, undugu umevunja, watoto hawakujueni, hawajui ni ba mdogo au ni ba mkubwa, tayari mmevunja undugu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ya kwamba la yadkhulu ljannata qati'u rahimi, kamwe ndugu yangu Muislamu hawezi kuingia peponi mtu yoyote ambaye aliyevunja undugu. Kila anayejijua akavunja undugu ajue kama hana pepo ya Allah, aswali, afunge, ajue kama anatushindikiza. La muhimu ni haya, tayari umekushasikia, nenda kayafanyie kazi, utizame namna gani utarejeshana na ndugu zako. Ndugu zangu wa Kiislamu, huyo ndio wasia ambao nimekuhusieni, nikihusia nafsi yangu, tuupokee mwezi wetu mtukufu wa Ramadhan ambao Rabbul Izzati wal Jalal akijalia, inawezekana kesho ikawa ni siku ya mwisho ya Shaaban na Ijumaa pili ikawa ni Ramadhan au Ijumaa tatu.
ألا وصلوا على الهادي البشير أكرم رسول وأوضح نذير، فقد أمركم بذلك اللطيف الخبير بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته وثلث بكم أيها المؤمنون، فقال عز من قائل: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. فامتثالا لأمر الله وحبا برسول الله، اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن ستة الباقين وبشرين بالجنة، وعنا معهم بكرمك وحفظك وجودك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام، فحينا ربنا بالسلام وأدخلنا دار السلام. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، والله يعلم ما تصنعون.
Tutakuwa tunakati siku ambayo Waislamu tuweze kuyasikia yale ambayo huenda ikawa ni siku ya kwanza ambayo itakuwa tumefunga saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ama ikawa ni Jumatatu ya mwezi wa pili yaliyokuwa makubwa ambayo waswahili wetu watakuwa wametuandalia kwa ile siku ambayo ni siku ya Jumapili. Kwa hiyo tunawaahidi Waislamu wakina mama na wanaume wote, ili waweze kukusanyika pale, sio kwamba yatakuwa masiku ya saumu ambapo wanawake Waislamu na wanaume Waislamu kuyasikia maneno hayo ambayo watakuwa wametuandalia. Kwa hiyo na kuna tangazo ambalo liko hapo Umoja wa Makebe ni kuwa nchini Burundi tunakutangazieni kuwa mkutano wa mwisho kuhusu maandalizi ya semina ya tarehe 4 mwezi wa 8 mkoani Muramvya utafanyika hapo tarehe 31 siku ya Jumapili saa 2 kwenye shule ya Kiongwe, yaani Umoja wa Makebe na wenyewe watakuwa pamoja na shule ya Kiongwe. Kwa hiyo inshallah, barakallahu fikum, tunawatangazia, tunakuombeni Waislamu, hiyo siku ya Jumapili ni siku ambayo watu wanapumzika manyumbani, mwachukue wake zenu na watoto hivyo hivyo, na nyinyi wanamume kwenda kuyasikia maneno ambayo watakuwa wameandaa, kwa kuwa nafikiria yote ambayo watakayozungumza yatakuwa yanaambatana na mwezi mtukufu wa